Waziri Mkuu wa Israel, Naftali Bennett, ameshutumu Iran kwa kile alichodai kama kuidanganya jumuiya ya kimataifa kuhusu silaha zake za nyuklia wakati wa kikao na mjumbe wa shirika la Umoja Mataifa la kufuatilia nguvu za nyuklia. Mkuu wa shirika la kimataifa kuhusu nguvu za nyuklia, Rafael Grossi, ameitembelea Israel ambayo imekuwa ikishutumu Iran kwa kutengeneza silaha za nyuklia na inaunga mkono kurudia mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Iran na nchi nyingine zenye nguvu duniani. Bennett ameelezea wasiwasi kuhusu hatua ya Iran kuendeleza kutengeneza nguvu za nyuklia, huku ikisema uongo kwa jumuiya ya kimataifa na kueneza habari potofu. Amesisitiza umuhimu kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka dhidi ya Iran kwa kutumia nguvu zote ili kuizuia kuendelea kutengeneza nguvu za nyuklia. Israel inaaminika kuwa nchi pekee yenye silaha za nyuklia katika Mashariki ya Kati, lakini haijawahi kusema hadharani kwamba inamiliki silaha hizo.